Asante sana maridadi, pozi a tena pozi kibisha. Ni kwa njia ingine tena hapa basi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, tunakuja hapa basi bila shaka pale kujibwaga hadi kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema, endapo Sajida Nadiadwala wanakuletea hii Ropanti, Tiger Shroff akiwa starring kwenye sinema wakiwa hapa basi na Kriti Sanon. Hii ni kumaanisha hapa basi ni moja kwa moja basi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, baada ya kujisikia basi akapelekwa kwa kijiji cha Hekri.
पीछे
Where is our daughter? Wewe mtoto wetu ako wapi?
ये
Akadai mimi sina mtoto wenyu. Rakesh ni rafiki yako, lazima tuambie pahali ambapo mtoto wetu alipo, tuambie pahali mtoto wa kijiji alipo. Lakini jamaa wetu akamwambia, sikizeni,
के करके बोलो।
mimi na wewe unyamaze, mimi sijui pahali mtoto wenyu alipo,
घर
na kama alitoka akaenda na mwanaume, mimi umenipata nikuwa peke yangu. Mimi sio Rakesh, ni venye tu Rakesh ni rafiki yangu, na Rakesh kuwa rafiki yangu sio kumaanisha lazima nijue pahali alipo. Kwa hivyo tafuteni Rakesh pahali alipo, otherwise mimi sijui pahali Rakesh alipo. Wewe, mimi ndio nilikugoga kichwa. Oh. Tutaangaliana na wewe. Tunataka tuambie pahali ambapo Rakesh aliko.
आपको
Vavarai Matelu, wacha nikwambie, nikijua pahali ambapo Rakesh alipo nitawapigia simu.
मैं
So chenye mtafanya, mtanipatia namba yenu ya simu, nikijua pahali Rakesh alipo niwapigie simu. Yes. So mnaweza niruhusu nirudi nyumbani tafadhali, mniruhusu nirudi nyumbani na bye. Lakini kidogo hivi Prakash Raj mwenyewe akakuingilia. Mwenye amepotea ni mtoto wake, mwenye amepotea ni mtoto wake Prakash Raj. Na unasikia hichi ni kikosi cha kimagaidi, hiki ni kijiji cha magaidi, na yeye ndiye mduzi wa magaidi wote wenye wako hapa, na ndiye babake yule manze. Kumaanisha sasa huyo manze lazima apatikane. Kwa hivyo jamaa wetu aliambiwa, kwa sababu wewe ni rafiki yake Rakesh, wewe na marafiki wako wote hamtatoka kwa hichi kijiji hadi Rakesh apatikane. Mtakuwa mateka kwa hichi kijiji, na kama mtoto wangu hatapatikana mnauawa. Sasa marafiki wake kama vile hapa basi Jitesh wakiwa na hapa basi na Karan hawakuwa wanatarajia jamaa anaweza kamatwa. Vavarai, mpaka wewe umekamatwa na tulikuwa tunadhani wewe ndio unakuja kutuokoa. Huyu kwanza ndiye alisema ati jina yako. Hakuna mwenye anataka kukubali ni yeye alisema, lakini wote kila mmoja analaumu hapa basi mwenzake. Lakini jamaa yetu aliwaambia si ati hawa watu wangeweza kunikamata, ningetaka kutoroka ningetoroka, lakini ukweli ni kuwa siwezi nikataka kuwa hapa basi niko uhuru, na nyinyi ni mabeshte wangu, mumekamatwa mumewekwa ndani. Wa Jitesh wakuwa na Karan, Karan mwenye amevalia red, Jitesh ni mwenye amevalia white. Jamaa yetu aliwaambia nimekubali kukamatwa kwa sababu najua mko taabani, ili nikuje niwahepeshe. Nyinyi ni mabeshte wangu bana. Sasa walianza kuenjoy manze. We are, sisi ni mabeshte bana, hakuna namna mmoja wetu ati anaweza kuwa kwa taabu. Sasa nimekuja kuchora plan venye wa adhuri ati adhuri ni nini? We nani huyu? Okay, mimi naitwa Kiki. Ati Kiki?
भाई तो है कौन?
I'm Kiki. Naitagwa Kiki. Ati Kiki? Mbona naitwa jina fani namna hiyo? Okay, mimi nilikuwa huku natembea nikapatana na watu, kwenda kuwauliza njia, wakanigonga wakanigonga, wakaniambia ati nitoe renyu. Renyu ni huyu dem sijui amepotea. Sasa mimi na hii suruali yangu sijui nitafanya namna gani.
Yani kumbe Kiki na yeye alikuwaga mtaani akichapa raundi zake tu hapa basi, akiwa hana wasiwasi, akifanya mambo zake kama kawaida, akapatana na hawa majangili wa hichi kikosi, wakamkamata na wakamfungia ara za nyawizi, wakidai anafaa hapa basi bila shaka pale kusema pale ambapo Renyu alipo. Ala. Sasa huyu na yeye hupenda sana kusema what is the position. Mwanzo amechomoka upande wa London na ukicheki tu ako mpaka na mabaga, yeye alikuwa anataka kurudi upande wa London.
सुन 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 यार, सुन यार भाई, तू रास्ता निकाल सकता है यार। भाई यहाँ से निकाल दे एक बार प्लीज यार।
Yes please please.
तो फिर एक चूज कर।
अबे
Chagueni mkono moja. Acha nichague.
मैं चूज करें?
अबे
Na uchunge. Okay. Ah, wewe siweze kugonga, wewe Kiki, wewe ni jogovai. Lakini nakwambia msije mkawa na wasiwasi. Tunahepa. Ni nini unakaa kama uko na stress? Ndipo akawaambia yeye kuna kamanzi aliona kwa soko.
तुम्हें ये
Akaanza kuwahadithia sasa. Wakati ambapo alikuwa anatembea tembea sokoni, aliona kamanzi fulani. Na akamwambia kale kamanzi kamemtia wazimu. Anawaambia chacha kwamba na kuiti kale kamanzi kamemtia wazimu zaidi. Mwanzo alikaona stara kama hiyo. Ala, kamanzi ambako kaliweza kumvunja moyo, yani kaliweza hapa basi kufa, yeye aliweza kukanoki videdri zaidi. Kamanzi ambako kaliweza hapa basi kufanya moyo wake usononeke. Kamanzi ambako yani kalifanya hapa basi yeye ashindwe maisha itakuwa namna gani. Mwanzo venye alikaona kaliweza kuchomoka. Ile hali ya kamanze kuchomoka ilimvunja moyo zaidi. Mwanzo hajui manze kwao ni wapi, lakini yule manze aliweza kuangusha earring. Naona? Na akaenda. Sasa lile jambo limemvunja moyo sana. Mwanzo aliona yule manze na hajui atawahi mpata wapi. Hajui atawahi pata yule manze wapi. Okay, what is the position?
यहाँ से भागने का प्लान बन रहे थे। So what is the position?
What is the position? Iko na maana tunahepa lini? Akawambia kuhepa tunahepa saa hii.
ये गाँव
Nimekuja kuwahepesha. Na kwa hivyo asubuhi na mapema mwendo wa saa 12 hivi asubuhi waliamua kuhepa. Cheki kutoka kwenye basement za magaidi, wahepe na waende na hawatawahi rudi hapa tena. Waliamua kuhepa na waende kabisa, kidisaini kwamba basi hawatawahi patikana hapa tena forever. Cheki maneno. Alright. Na kwa hivyo hapa basi wakachukua maposition. Cheki magaidi. Huyu akaamuka. Aha. Mos mos. Waona wao wanachomoka stara kama hiyo, cheki. Na ni basement za magaidi. Wao ni kuhepa, wanahepa na wakipatikana itakuja kuwa noma sana tena zaidi. Rrrr, asante sana. Rrrr, maridadi. Pozi kibisha. Kidogo hivi aliona yule kiparangoto na ndiye alimgongaga kichwa na rungu. Oh, Kimaguta ukanigonga kichwa na rungu na ni wewe huyo na ni mimi huyu bas utapenda.
अब क्यों वापस आएंगे?
Wasesi mnajua tutawahi rudi hapa tena. Huyu jamaa lazima nimgonge. Alichukua sufuria. Kiparagoto ndiye huyu. Rosine tene. Ugeka atia rosine tene. Ayayaya. Alimwekelea sufuria kichwa. Sufuria za kichwa. Sufuria za kichwa. Kumbe sasa wale magaidi wengine walisikia hapa basi kile kisanga. Magaidi ndio hawa shasha. Wafuate. Kiparangoto amewekelewa za kichwa, sufuria za kichwa. Hayayayaya, huyo mtu anataka kupika kichwa yangu na sufuria bwana. Lakini wakati wanahepa, Tiger Shroff alimuona yule manze. Nomex, umesikia hapa basi akisema kuna kamanze aliweza kukaona kwa soko na anajiuliza atawahi kupata kale kamanze wapi. Kumbe alipata kamanze pale hapa basi wakati kana swari. Wow. Na ndi kamanze kenye aliweza kukapata kwa soko na ako na earring ya yule manze. Wololo yaye. Wa shalala. Manze mwenyewe ndio jina lake kamili hapa basi ni Kriti Sanon. Ama ukipenda jina la sinema Dimpi. Wa. Amemuona yule manze, kumbe yule manze ni wa hichi kijiji. Manze amemaliza kuswari design kama hiyo na kisha amechomoka. Na jamaa wetu ni kuhepa, wanahepa watoke kwenye basement za magaidi. Na sasa manze ako kwenye hichi kijiji. Na huyu manze hapa basi amemtia wazimu jamaa wetu. Alikuwa nadhani hata wai muona tena, but this time around amemuona. Akacheki kale kamanze, kamanze akakaona. Wololo yaye. Na akaona ni kweli ndiye huyu yule manze. Na sasa amemnoki yule manze. Amemnoki yule manze staili nyingine hapa basi Dedri. Naelewa anafaa kuhepa. Kuna gari la moshi linapita gara zenye wizi na likienda litakuwa limeenda kabisa. Kwa hivyo ni afanye spidi. Wa! Babana imere.
Rafiki yake atapigwa risasi, alicheki akaona Jitesh atapigwa risasi. Akamwambia gojeni. Najua pari lenyu na Rakesh walipo, wako upande wa New Delhi. New Delhi? Sawa sawa. Waelekee sasa moja kwa moja hadi upande wa New Delhi wakatafute Renu na Rakesh. Lakini kumbe venye ambavyo jamaa wetu Shroff ama Tiger Shroff alimnoki yule manzi, vile vile yule manzi wetu Dimpi alimnoki pia yeye. Dimpi alimnoki pia yeye. Na unaona siku iliyoweza kufuata asubuhi na mapema hapa basi ni watu wote sasa waelekee upande wa New Delhi. Watoke kwa hichi kijiji hapa basi cha Hekri waelekee upande wa New Delhi wakatafute Renu na Rakesh. Kisha jamaa wetu akamcheki yule manzi. Anasema hakika huyu ndiye ambaye ninataka. Huyu ndiye ambaye nimependa. Huyu ndiye ambaye nitaweza kuoa. Huyu nimemnoki videdri. Tiga korora wene wote matuhuro babarai. Wacha kucheki ule demu. Bali unajua hii ni kijiji cha hakuna kupendana. Hii kijiji inaitagwa no love. Alafu na cheki cheki huyo demu uanze kuonekana unampenda, utafanya tutandikwe. Lakini kidogo hivi jamaa wetu alisimama akamcheki yule demu.
गाड़ी निकाल।
Nimesemekana wewe Dimpi, najua kuna mtu hata wewe unapenda. Si ni ukweli? Kuna mtu ambaye unapenda, na sisi tukienda hata wewe utaibiwa na huyo mtu mwenda na yeye. Ni nini mnastuka? Renu alikuwa anapenda jamaa fulani, walitoka hapa wakaenda. Sasa sisi wote tukienda kutafuta Renu, Dimpi kuna mtu anapendana na yeye. Huyo mtu atamchukua Dimpi waende na yeye. Sema tu ukweli Dimpi, kuna mtu unapenda. We tumia. Tumia.
बिठाओ उसको।
Waweke kwa gari tuende kwenye tunaenda. Waweke kwa gari tuende kwenye tunaenda. Kwanza Rajofuji amekasirika zaidi juu ya venye ambavyo jamaa wetu anacheza na akili zao. Lakini sasa Mudheri anza kupatwa na mawazo. Ai, Renu alihepa na ni mtoto wangu. Na sasa kuna fununu. Sasa Mudheri anasema ni fununu. Kuna fununu Dimpi na yeye atahepa. Na leo hizo fununu zimeletwa na jamaa wetu. Kwa nini? Kwa sababu anataka pia Dimpi abebwe. Sasa Mudheri akaanza kuimagine, ai, Dimpi na yeye achukuliwe na boyfriend yake wahepe. Wewe simamisha gari. Iko nini? Dimpi abebwe. Na hivi ndivyo jamaa wetu walikuwa anataka. Wakati alisema ati Dimpi atakuja kuchukuliwa na boyfriend yake pia wahepe, alikuwa anataka Dimpi waandamane na wao pale ambapo wanaenda upande wa New Delhi. Dimpi, chukua mavazi zako, tunaandamana nawe hadi upande wa New Delhi. New Delhi. Wa?
Maybe.
Sasa unaona plan. Mtu anachoraga plan design kama hiyo. Sitaki manzi akae mbali na mimi. Ila ameshapenda manzi, sasa hataki manzi akikaa mbali na yeye. Kwa hivyo hiyo ndio plan yenye aliweza kuchora. Dimpi na yeye hakuwa na otherwise, babake amesema waweze kuchomoka waandamane pamoja. Na kwa hivyo lazima waweze kuandamana. Kwanza akimcheki Dimpi hapa basi anatokwa na wazimu. Jamaa wetu akimcheki Dimpi kulingana venye amemnoki anatokwa na wazimu. Nero Dimpi ndiye tu anajua kwa hichi kijiji kwamba na kweti jamaa wetu Tiger Shroff amemnoki. Tena amemnoki videdri.
अब शुरू।
Alright. Sasa mpenzi anakaa karibu na mimi. Maridadi, pata mziki kidogo. Huku wakichomoka tunapata mziki. Na elewa ndugu brother mpenzi mtazamaji, wamechomoka wakielekea upande wa New Delhi kwenda kutafuta Renu wakiwa na Rakesh. Wow. Alright. Tuone basi mambo itaporea stara gani.
Haya basi, moja kwa moja wakafika upande wa New Delhi, mission kumtafuta Renu na Rakesh. Hiyo ndio mission imewaleta zenye hizi. Na mwenye alisema Renu na Rakesh wako upande wa New Delhi ni jamaa wetu, sio kasahau. Tiger Shroff ndiye aliwaambia. Unaona? Na Tiger Shroff sasa ako na furaha mwanzo, manze amebebwa. Hiyo ndio furaha yake. Popote ambapo wanaenda, manze akuwe area. Hiyo ndio furaha ya jamaa wetu. Sasa una what is the position?
पकड़े तो तब जाएंगे जब दिल्ली में होंगे।
Akawaambia mimi nia yangu ni kumpata huyu manze. Huyu manze ndiye alifanya nikae hapa na sitoki kabla sijampata. Kabla sijamvarisha pete hapa basi huyu manze mimi hapa sitoki. Majangili waliendelea kuwatafuta. Na ndiye huyu hapa basi Renu. Ni kweli Renu wakiwa na Rakesh wako upande wa New Delhi. Lakini wakati walianza kukuja, jamaa wetu aliwapigia simu akawaambia hapa basi wahepe. Jamaa wetu aliwaambia wahepe, mwanzo majangili watakuja. Sasa nao watu wameshikwa wengi wakiuliza kama wameona Renu. Rua huyu mzee ni tajiri sana. Mbare na kwa hapa basi gaidi. Kwa hivyo mkuu wa polisi ndiye hawa. Stop it. Haya, alikuja akapata OCS. Enyewe tumejaribu kila kitu, lakini hii watu haijaonekana pahali walipo. Hii watu tumetandika, tumeambia kila pahali, kila mtu tunauliza, lakini hakuna mtu ameona hii watu. Hii watu yako ina... Unaambia nani hujaona? Toka! Unashika nani? Ha? Unajua mimi ni nani huko upande wa Hekti? Hekri. Pole OCS. Wakati mwingine mimi nakasirikaga, lakini OCS tafadhali. Mtoto wangu ako hapo upande wa New Delhi. Na kama New Delhi mnataka amani, huyo mtoto apatikane, ama ni haribu New Delhi yote, ni mwage moto. Sasa majangili waliendelea kuuliza watu huku, wanapata hapa basi wauzaji, wanapata kina nani, wanaouliza kama wameona hapa basi yule Renu wakiwa na Rakesh.
ना था
Lakini alikuja kaambia magaidi, nyinyi ni wajiga sana. Kwa nini?
इधर
Kwa sababu hamjui pahali ambapo Renu anaweza kuwa wakiwa na Rakesh. Sasa hivi wanafaa kuwa kwa msikiti wakiomba ili dua yao ibarikiwe. Mimi najua Rakesh vizuri sana. Pahali sasa anaweza kuwa ni kwa msikiti. Hawezi kosa kwa msikiti. Msikiti. Kumbe Prakash Raj alisikia. Kwa hivyo majangili wote wakatumwa kwa msikiti shisha. Wakati alisikia tu anaweza kuwa kwa msikiti, mwanzo hapa ndipo watu waga wanafunganishwa kuwa bibi na bwana.
मेरे भी दिल करे, मेरे भी दिल करे।
ईश्वर,
Pia mzee alikuja kuomba. Unaona?
जब पता
Akaomba Mungu wao akawaambia hapa basi mimi nataka tu kupata huyo mtoto wangu. Sitaki huyo mtoto wangu ateseke.
Kumbe Manze akachomoka. Manze kuchomoka wakati Dimpi alichomoka juu babake anaomba hapa basi na magaidi wanaendelea kutafuta watu wara zenye hizo wenye anaomba, alipatana na jamaa wetu. Akampita. Juu anajua hii ni kuhatarisha. Manze anajua hii ni kuhatarisha maisha yake. We. Manze namuuliza, unajua chenye ambacho unafanya? Unahatarisha maisha yangu. Mimi sihatarishi maisha yako. Kuja. Unajua ni kwa nini nimedanganya magaidi wa kuja kanisani? Kwa sababu unajua kwa kanisa mtu hawezi danganyana. Kwa msikiti huwezi ukadanganyana. Nataka kukuambia ninakupenda.
तो क्या
Na wewe ndio ulifanya nikae hapa kwa hii kijiji chenyu cha Hekri.
क्या
Na sitaki kujua babako ni nani. Chenye nataka tu ni ujue ninakupenda. Manza kamwambia babangu anauaga watu kwa sababu ya kupenda. Wewe unaambia msichana unampenda?
Parvati ji
Ndio nimemwambia nampenda, shida yako ni nini? Na nimemwambia mbele ya Mungu wetu. Unajua hiyo ni kifo.
नहीं रोक।
Wacha nikaseme kuja hapa. Hapa ni kanisani. Umeingiwa na pepo mbaya. Pepo toka. Pepo toka ni nini? Huyu ameingiwa na pepo mbaya, anaanza kuona vitu zenye haziko. Pepo toka. Kweli si hapa ni kwa kanisa, mtu hawezi danganyana. Ni kweli ako na pepo mbaya. Atolewe pepo. Kucheki manzi amehepa. Sasa hawa na wao wanamgoga ati pepo itoke. Na unaona majangili wanaendelea kutafuta Renyu. Mbele Tiger Shroff amewaenjoy ati Renyu anaweza kuwa ara zenye waizi. Manze kwenda kuchomoka tena jamaa wetu. Nimekuambia mimi nakupenda. Sasa ni wakati wako wa kuniambia kama pia wewe unanipenda. Na ndio sababu nilizobaisha hawa magaidi wa babako ili tupatane na wewe hapa nikuambie life ninakupenda. Sasa ni wakati wako wa kuniambia kama unanipenda. Manze kamwambia tafuta manzi mwingine. You are handsome. Huwezi kosa demu mwingine pahali ambapo wao hawajakatazwa kufanya mapenzi. Juu kwa kijiji chetu sisi huwezi ruhusiwa kufanya mapenzi. We ni mzuri. Ha? Sura unayo kutabasamu ika. Kila kitu uko nacho.
मेरे lips
Kwa hivyo nataka kusema kuna demu anaweza nikiss. Si ndio? Kama kuna demu anaweza nikiss, uko na kila kitu. Mdomo uko nao mzuri ya kukisiwa.
ठीक है,
Basi nataka unikiss. He? Kwani huyu mtu ni wazimu? Unasikia kwa kijiji chetu ukijulikana tu unapenda mtu unauawa. Na wewe unataka nikukisi. Nataka kuamini unanipenda.
इंतजार
Juu pia mimi nakupenda. Chenye nataka kuamini ni kuwa ati unanipenda. Hiyo tu. Manze akaondoka. Punde si punde wakapatana na nani? Na yule Rajofuji. Si nilikuwa tu ninasema. Mlikuwa mnasema ati mimi niko na kichwa baya. Hebu angalia sasa wamekuja.
करते हो।
Lakini jamaa yetu ni mjanja, alishika manze mkono akamwambia babake, hebu chunga huyu manze, huku ni New Delhi. Kuna magaidi. Mliwacha manze akuwa peke yake. Hapa magaidi wa New Delhi ni wadedri kuliko wa kijiji chenyu cha Hekri. Dadi, chungeni huyu msichana. Na saa hii mjue kama hawa watu wamekuja kanisani na wakaenda wako kotini wakifunganishwa. Kwa hivyo kama ni mimi nyinyi singekuwa hapa kwa kanisa, ningeshatoka nikaenda kotini. Unacheza na akili zangu. Sasa kiparango tu hapa basi ndio ako na hasira. Haya, watu wakipendana wao wanakuja hapa kotini kufunganishwa. Najua naona unacheza na akili zetu. Nikijua unapenda huyu dem, mimi ndiye nitakukatakata. Ukatakate nani? Haya, walikuja hapa kotini, cheki. Rajofuji ndiye gaidi mdedri sana ara zenye wizi, umeshaanza kuretana juu na jamaa wetu. Hapa ni kotini, ni pahali watu wanakujaga kufunganishwa kisheria kuwa bibi na bwana. Na jamaa wetu amewaambia huenda hapa basi Rakesh wako hapa wamekuja kufunganishwa.
कहते
Kumbe kulikuja watu ambao wamejifunika stari kama hii. Ni kiyoyo. Ha? Ako na mpenzi wake.
जन्म जन्म
Sasa wanashindwa, mbona huyu mtu amejifunika?
हाँ?
Officer
We
उसको बोल दे उसका बाप हमको ढूंढने में भी
enda useme nimepaga laini pia sisi tunataka kufunganishwa. Sweetheart, usijali. Babako hata akifanya nini sisi tutafunga doa. Kwa nini unaficha huyo dem? Ah, babake huyu dem John Sonko. Ah, sasa hataki nioe huyu dem. Unaona venye mambuyu wanakuaga na wana. Huyo mbuyu ako na utiaji jo. Ako na utiaji huyo mbuyu. Sasa sisi tunataka ati kumari. Yeye naye anatuletea udu.
Akona udu huyo mbuyu. Ha? Unajua wazee wengine ambao ni matajiri hajuagi ati wasichana wao wanafaa kuoa venye wanataka. Ha? Sasa huyo mbuyu wa huyu dem ni sonko. Unacheki? Sasa jua ati ni sonko, hataki mimi nioe huyu dem. Ha? Unaona? Sisi na sisi tukahepa jo, tunataka kufunganisha doa jo. Tukifunganisha doa alafu tupate watoi. Huyo mbuyu atadu. Ha? Ama ni aje sweetheart? Sweetheart wa maini ama ni aje? Si ndio? Si huyo mbuyu atasikia dhiti ala iko nini? Ala.
Love you.
Mimi niko na mabesti. Hii doa tunafunganisha. Huyo mbuyu na yeye anadhia kiomaga jo. Anadhia kiomaga. Ala, anakataza nioe dem mtoto wake ati juu yeye ni sonko. Sonko wapi? Huo sonko wake ni wana. Ni wana ako nayo.
आप अपनी
Acha nikwambie mrembo, uko hapa na baba yako. Baba yako asikusikize ati venye ati sijui hutaolewa. Hapana. We tafuta kimudhii, kimudhii chenye kinakupenda jo. Vuka nacho jo. Hivyo ndivyo kunaendaga siku hizi. Unasikia mbuyu ama ni aje? Hivyo ndivyo kunaendaga. Mambuyu siku hizi wako na wana. Kuja hapa. Wewe. Unalazimisha huyo msichana umuoe kwa nini? Ha? Kwa nini unamlazimisha? Sikiza mbuyu, mimi sijamlazimisha, yeye anataka kivyake. Wewe na wewe mbona hutii wazazi wako? Eh? Unakuja kuolewa na mtu kama huyu hata hajui adabu ya kuongea. Mnene, tuue mtu. Kai. Kwani naongelesha nani? Sasa kiyoyo kiliona we, my dear usijali, mimi lazima nikuoe. Eh? Wazee siku hizi nakawa watu wamekuwa magaidi. Alright. Renu na Rakesh hawakupatikana ara zenye hizi. Jambo na ambalo lilimtia hapa basi wasiwasi mingi zaidi huyu Prakash Raj ambaye ni babake Renu. Jamaa wetu naye haku give up. Aliamua kwenda kutafuta manzi wa bonge na yeye live and direct. Aliamua kwenda kutafuta manzi wa bonge na yeye na mwambie kwamba nakuitia nampenda na namtaka. Na nataka manzi ajiamurie hapa basi kuishi na yeye. Mwanzo yeye anampenda. Ala, kumbe manzi pia roho ishaanza kupenda. Ikiwa hapa basi ni siku nenda siku rudi, majangili walichapa raundi iliwa wako bado upande wa New Delhi, wanachapa raundi kila pahali wakitafuta hapa basi Renu. Jamaa wetu naye akipata nafasi wanabonga na Renu. Kumbe kuna kikosi cha kimagaidi ambacho kilikuwa gahara zenye wezi, kikamuonya Renu. Naye Renu hataki kuonekana na babake wakiwa na jamaa yetu Tiger Shroff. We, unajua hii ni kifo. Hufai kunikaribia. Tukijulikana tunapendana tutauawa.
मुझे
Mimi nataka tu unipende. Venye tu nakupenda na wewe unipende. Hiyo tu ni nyakiega. We. Haya, bas. Kuja kaita manzi sasa nataka wabonge. Yaani unaweza goga wanaume design kama hiyo. Manzi akaambiwa hawa hata ni wazuri. Niliwapiga vita nikiwa sijakasirika. Ningekuwa nimekasirika vizuri, ungekuwa unaona meno na jicho. Nagoga mtu unaona meno na jicho zikikuja zikuwa zinanyesha kama mvua. Demuru muno.
मेरे
Kumbe nakuwaga mbaya namna hiyo. Hey, ona hakiri ondo deka. Ha? Hiyo ni vita yangu ya gia namba 10. Sasa niambie nikikuja kuweka reverse. Hiyo ni gia namba 10. Nikiweka namba 9, 8, nifike D. Na bado saa hiyo sijaweka reverse. Nini nafanya wanaume uji? Kaitakire moru mono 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 mono. Ha? Kwanza juu yako na venye ninakupenda. Akaambia Manzi, na sasa ni wakati wako wa kuonyesha kwamba na kueti wewe unanipenda. Renu na Rakesh walienda kutafuta furaha. Wakati wako wa kutafuta furaha nao umefika. Kagethaka. Ni wakati wako wa kutafuta furaha. Lazima uende upate baba yako umwambie unanipenda. Manzi akamwambia yenyewe kukupenda pia mimi nakupenda. Kati ya hizi mbili chagua moja. Kuchagua hii tunakula muziki. Kuchagua ile ingine tunaenda kwa baba yako.
We, heri ya muziki, okay, tukule muziki. Hata akichagua ingine wataenda kwa babake manza wamwambia live ati wao wanapendana. Na unasikia hapa basi ni kwa kijiji cha Hekri, na kwa kijiji cha Hekri it is forbidden to fall in love. Hakunaga mapenzi, hakuna kufanya mapenzi, hakuna kupendana kwa hicho kijiji. Sasa manza akaona heri achague basi wakule mziki. Kwa hivyo wakaamua kupata mziki shasha. Cheko maneno.
रात भर, रात भर, जाए ना घर, जाए ना घर, है साथ तो क्या है फिक्र, जाए ना घर, रात भर, जाए जहाँ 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 दिल करे, जाने कहाँ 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 फिर मिले, इस रात में बीते उम्र सारी उम्र, रात भर, रात भर, जाए ना घर, जाए ना घर।
Sasa asubuhi na mapema iliwa bado wako upande wa New Delhi. Mudhee ameapa hata chomoka upande wa New Delhi mpaka aweze kumpata mtoto wake. Manzi naye alikuja akachukua juisi yenye jamaa yetu alikuwa anakunywa. Asante sana. Maridadi na babake akakura upande wa Revash. Jamaa wetu anastuka. Mwanzo Mudhee na hapa akipata Rakesh atamuua. Lakini Manzi alimwambia, acha nikuambie ukweli. Mimi pia nimekupenda. Na nimeamua liwalo na liwe, chenye kitazaliwa nitanyonyesha. Lakini nitaenda kwa babangu live, nimwangalie kwa macho na nimwambie, daddy, mimi napenda Tiger Shroff. Baba yako.